Sasa si watu wachache wanajua nimeokoka, siwezi nikawaongelesha, watasikia harufu ya rosta. So mimi sikuongea na mtu, nilienda kwa kona kapiga magoti.
Eh, umetulia tu.
Unajua vile nilikuwa naambia God, Baba, mimi najua nimeokoka, lakini Baba, kuna kitu imenishinda kuacha, nimeshindwa kuacha dawa. Umesema kama let us reason. Ambia Father, let us reason. Tuna reason na God.
Tubonge. Oe, iko hivi.
Nikaambia God, please, ninajua nimeokoka, nisaidie niwache dawa. Ibada ikaanza, watu wakatoka wakaenda job. Sasa nikashindwa, mi naenda wapi? Mi nimedecide kuokoka, so mi nilikaa church, mi sikutoka. Nitaenda wapi? Mabesti wale tu ndio nitaenda kutembea nao? Pana, mi sitaki. Mi ndani yangu niliamua staki na staki. So mi nikakaa church, nachoka, nalala, naamka. Kumbe pastor ameweka watchman, chunga ule jamaa simee na maspika. Mi naamka, kuna Bible ilikuwa hapo, naamka nasoma, nalala, naomba hivyo. Kumbe pastor ananimonitor tu. Ikafika lunch time, kwa hiyo church kulikuwa na Bible school. Nikaletewa ugali na cabbage, nikakula. Hii kuna mtu aliona nimeokoka jana, mwingine akanipa 30 bob, mwingine akanipa mbao. Nikasema na huku nikupoa, mtu anachotewa za dawa.
Imejipa form.
Kesho yake tena mi nikatoka nikaenda nika ule. Kwa hiyo hizo pirka, kuna hoteli ilikuwa na kunywa chai. Jamaa mwenyewe akaniambia, nikamwambia mimi niliokoka sasa nina wiki na si unibaie chai ake sina kitu. Akanipeleka kwa kaunta, akaambia mtu wa kaunta, huyu jamaa akija hapa mpatie kitu anataka. Unaona favor ya God. Asubuhi chai, lunch na supper free. My friend, nilikula hapo 6 months, lakini kabla tufike 6 months kale kamzee unipatie usingizi siku hizi zikabaiagi mong'are, mi siendagi kuiba.
Guy.
Sasa ni siku ya ngapi? Siku ya tatu tutoke, turudi kwa dawa. Siku ya tatu kwa salvation. Siku ya pili pastor alinipatia kitabu akaniambia, soma hii kitabu na usiende nayo home. Wewe ukishaisoma jioni nirudisi, alafu kesho ukija asubuhi chukua.
Nirudishie. Uichukue.
So hiyo kitabu ni ya Marvin Gorman. Nikiwa nasoma nikafika mahali kuna mtu alikuwa anavuta fegi na ameokoka kama amejificha, alienda nyuma ya church kuvuta. Sasa ni kitabu inaniambia Marvin Gorman alimkuta red handed. Huyu jamaa akaficha fegi kwa mfuko, kumbe Marvin alikuwa shamuona. Marvin akaenda akamwambia, brother, hiyo fegi umeficha kwa mfuko toa. Akamwambia smoke it. Akamwambia mimi hata ukinijificha Mungu anakuona. Mimi sitakwambia wacha, lakini kitu nitakwambia decision iko ndani yako. Ni wewe mwenyewe utajiambia nitavuta ama sitavuta.
Sitavuta.
Mimi kusoma hapo, wewe niliweka hiyo kitabu chini, nikasimama, nikainua mkono, nikasema Baba, kutoka leo sitavuta dawa. Mpaka leo sijawahi vuta.
Wow.
Sasa ikawa hivyo church, nikawa mimi ni mtu pastor.
Ulipata ma withdrawals.
Kuna pastor wanastahili tu kuwa pastor na waende heaven. Huu pastor aliona wazi niachilia, akaniambia mimi nitakuandika ukage kwa ile mlango unachunga hiyo gate.